Na barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, katika ziara yake William Samoei Ruto ambaye amekamilisha hapo jana katika kaunti ya Nairobi imekuwa ikikumbwa na matata, huku tukiangazia sehemu tofauti tofauti William Samoei Ruto alikokwenda kupiga kambi na kuwarai Wakenya katika azma yake ya kupata kuunganisha Wakenya wakielekea mwaka 2027 ndipo wapate kumpigia kura. William Samoei Ruto aligumbikwa na majonzi kila mahali akienda, kila mmoja na kila mwananchi akizidi kumwonyesha ghadhabu. Vita vikianza katika uwanja wa Ruaraka ambapo William Samoei Ruto alipata kufurushwa na mawe. Watu wengi katika mkutano ule wakionekana kukasirishwa na vitu alivyokuwa katika mikutano yake, akiahidi Wakenya kuwapa chapati, wengine akiahidi kuhakikisha barabara zimejengwa, wengine akizidi kuwapa ahadi za kuhakikisha SHA na SHI zinaendelea kufanya kazi. Lakini sio wote ambao wanazidi kununua promises zake William Samoei Ruto, wengi wakizidi kumwita Kaongo na majina yakizidi kuongezeka. Yalianza katika tax collector ambaye ni Zakayo, hivi sasa yamefika kwa El Chapo baada ya kuahidi watoto wa shule chapati milioni 1 kila siku. Tazama video hizi, ni moja kati ya collection zake William Samoei Ruto katika maeneo tofauti tofauti katika ziara yake hapa kaunti ya Nairobi. Tazama video hii pia, usisahau kusubscribe, like, share and comment.
Mimi nataka wewe George Aladwa, make sure katika hiyo program ya Nairobi River Regeneration vijana wasiopungua 3,000 4,000 wa Makadara wameunganishwa na hiyo kazi, wafanye kazi pale, wajisimamie. Tunaelewana jameni? Mimi najua watu wa Mtindo hapa wanataka tuwatengenezee soko. Ni kweli ama si kweli? Basi mimi nitatumana mama anaitwa Alice Wahome, waziri wangu wa kujenga mambo ya soko, atakuja kupanga mambo ya soko yenu. Next week atakuwa hapa, alafu mtaniambia tunataka tujenge hiyo soko njia gani. Sawa sawa. Mwisho jameni, watu wa Nairobi na watu wa Makadara, mimi nawaomba kwa sababu mliniambia tusomeshe watoto wetu, si namna hiyo? Ndio sababu hiyo tunajenga madarasa, tuna
Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go!
Wanatetea officers wao, lakini you are telling us we must move on. We must Move on with what? A failed marriage. That is not, it is not supposed to come from a senior officer.
Is that the reason I'm here?
Let me tell you an instant of my brother.
I don't think we are together in that. Mi siko hapa tuseme tuendelee. Tuko hapa tukubaliane na ile feedback nitapele.
Madam, you have told us you are a senior superintendent of police, meaning you are throwing a threat to us so that we comply.
No, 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 no.
Yeah. That is it.
You go wrong.
Okay. I apologize.
That's why you go wrong.
Let me continue. Let me continue. Why is he running away?
That's why you go wrong.
Why is he running away?
Your feedback is very important. Your feedback is very important.
Yes, thank you very much.
And that's why I'm standing up to now, so that I can get your views.
Yes, give me time, I finish.
Ndio zimenileta, si APA.
I beg you to let me finish, madam.
Yes, kindly.
And he has run away. Because this one is going directly to him. Right now, my brother is in Mandera. I want you to listen to me very carefully, and this is why I'm fighting so hard.
Yes.
He is in Mandera. His wife fell sick. I am the person who is just near. That is Makueni to Kisumu. That is the nearest person. When the wife was taken to hospital, hiyo police yenu, police, police mnasema. The police rejected her. The husband, we could not reach him in Mandera. What did you expect us to do? This is somebody ambaye anatolewa 2,000 plus every month that has made these people to dress well the way they are dressing here. And your wife is in the hospital. They have denied her chance to be admitted, and you don't qualify. Yet here anaandika unlimited. Does he really understand the full meaning of the language unlimited? Then we must begin from the onset. We asked him, right now he's fighting for us to write a feedback. Do you know the secret behind that feedback? And that's why I asked him, how secured is your wall? That we are sure that this result or answers we are going to give will not be tampered with and be redirected. That is what the pioneer did. The following day unasikia serikali imewapatia APA tena. Why? Because they tampered with our responses, which was denying their contracting. Secondly, Makali is not here. Director of Medical Care, the National Director of Medical Care Police, is not here. Not even a representative. I don't know whether you are the representative. You did not identify yourself towards that. Now, who is writing anything down? I don't even see anybody noting the complaint, and you are telling us to bring you our complaint. I don't even see media here capturing or any media. So these things are going hot here. So you are playing with us piggy ponky game here.
Wewe ndio unaona kama ni hot here. Let me tell you.
So please, our answer is we are not feeling that form.
Can you choose someone who will represent you from Machakos Forum? Nitampea feedback kama atakuwa amepata feedback yenu ya ile vitu yote mmeongelelea hapa.
We are coming from Makueni, madam.
Can I take your number kindly?
Makueni, not Machakos.
I mean Machakos.
We are from Makueni. I personally is from Makueni. So you people, you came here, you don't even understand the audience you are addressing, and you are here piggy-ponkiers. This is bullshit. Can you hold on the meeting? We go back, you go and prepare yourself. I woke up at 1 a.m. to come to this meeting. Yet you don't even know I'm coming.